Beautiful Onyinye, nimefata penzi lako, sijafata pesa zako. Sehemu ya kwanza. Macintosh ni mmiliki wa baa kubwa sana na car wash kubwa sana jijini Dar es Salaam, ambaye alikuwa ni chanzo cha vijana wengi kupata ajira katika vitega uchumi vyake. Wadada kwa wakaka walikuwa wanajipatia kazi sehemu hapo. Wadada wengi wao walikuwa wapo upande wa baa huku wakaka wakiwa upande wa car wash. Kijana Rafaeli naye alikuwa ni mmojawapo kati ya vijana waliojipatia kazi kwenye sehemu hiyo. Yeye alikuwa yupo upande wa car wash na hakuwa na muda mrefu tangu aanze kazi. Ilikuwa ni wiki moja tu imepita tangu aanze kazi hapo. Siku moja usiku Rafaeli alikuwa yupo na wenzie njiani wanarudi nyumbani baada ya kumaliza kazi. Njiani wakakutana na Zamda. Huyu alikuwa ni mhudumu upande wa baa hapo kazini kwao. Zamda akawaomba warudi akawanunulie vinywaji bia wanywe. Rafaeli akataka kukataa japo wenzie walikuwa wapo tayari kwa ile ofa. Zamda akaanza kumuomba akubali warudi wakapate vinywaji, huku akimwambia alikuwa na maongezi na yeye. Basi walirudi pale baa, Zamda akawanunulia vinywaji wakawa wanakunywa. Ila Rafaeli alikuwa hatumii bia, hivyo akawa anakunywa soda tu. Zamda akamwomba Rafaeli wakakae meza tofauti na wenzie kwa sababu alikuwa na maongezi naye. Wakatoka kwenye ile meza na kwenda kwenye meza nyingine ambayo ilikuwa mbali kidogo na meza waliokaa wenzie. Nashukuru sana Rafaeli kwa kukubali kurudi kwa ajili yangu. Usijali, aliongea Rafaeli. Nashukuru sana. Sasa Rafaeli, mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Sawa, nakusikiliza. Rafaeli, mimi nakupenda sana. Nahitaji tuwe wapenzi. He? Rafaeli akashangaa sana kutongozwa tena. Zamda akasema, usishangae Rafaeli, wala usihisi nina tabia mbaya. Hapana, sina tabia mbaya, wala sina tabia za kumtamkia hivi kila mwanaume. Ila ni vile tu wewe umenivutia sana. Nimekuvutia kitu gani? Aliuliza Rafaeli. Zamda akasema, Rafaeli, wewe ni mzuri. Hujioni ulivyo handsome boy? Sio mimi peke yangu hapa Macintosh Bar, ni wanawake wengi sana hapa wamevutiwa sana na wewe. Mara ya kwanza ulivyokuja kuanza kazi hapa, nilijua ni Nabii Yusuf karudi tena duniani. Nakupenda sana Rafaeli, naomba unipe nafasi ndani ya moyo wako. Nitajiona ni mwanamke mwenye bahati sana kupendwa na wewe. Na pia nitakutii kwa kila jambo utakaloniambia. Utakuwa kama mfalme kwangu. Chochote utakachokisema mimi nitakubaliana nacho. Zamda alivyokuwa anaendelea kushusha mistari yake kwa Rafaeli, Nawari ambaye alikuwa ni mfanyakazi wa hapo, ila yeye alikuwa upande wa jikoni, alikuwa anawahudumia watu chakula. Ila macho yake yalikuwa yapo kwa Zamda na Rafaeli. Sawa Zamda, nimekusikia. Ila mimi sina haja ya mpenzi sasa hivi, alijibu Rafaeli na kutaka kuanza kuondoka. Ila Zamda akamzuia na kumwambia Rafaeli, please, naomba nipe nafasi nikuonyeshe mapenzi. Hapana, sihitaji, alijibu Rafaeli na kuondoka zake. Sasa huku upande wa Nawali naye ghafla akawa na hasira na kuanza kuwajibu majibu mabaya wateja ambao alikuwa anawahudumia. Ikabidi wateja wamuite meneja na kumuelezea kuhusu mfanyakazi wake kuwa na majibu mabaya. Meneja akashangaa sana kwa sababu huyu binti alikuwa ni namba moja hapa kwa tabia nzuri. Sasa iweje atoe majibu mabaya kwa wateja? Meneja akahisi huenda walikuwa wanamtongoza na ndio maana alikuwa anawajibu vibaya. Meneja akamtaka Nawari akapumzike kwanza, alafu aje mwingine kwa ajili ya kuhudumia wateja. Rafaeli na wenzie wakaondoka zao baada ya kumaliza kunywa vinywaji vyao. Ivy alikuwa yupo nyumbani kwake, alikuwa anaongea na simu na mama yake mzazi video call. Ivy alikuwa anamwambia mama yake kuhusu kuachana na mchumba wake ambaye walipanga kufunga ndoa. Alikuwa anahuzunika sana Ivy. Mama yake akawa anamtuliza huku akimwambia kuwa yeye bado binti mdogo sana, hivyo hatakiwi kukata tamaa kwenye upande wa mahusiano. Atampata tu mwanaume mwingine wa kuwa naye. Ivy akawa anasema hadhani kama atampa nafasi mwanaume mwingine ndani ya moyo wake, kwa sababu wanaume wamekuwa ni watu wa kumuumiza sana kila siku. Hivyo kwa sasa hatamani tena mapenzi.
Rafaeli muda huu wa usiku alikuwa yupo kitandani kwake amejiraza. Alikuwa na mawazo sana huku akilitaja jina la Edina. Kulikucha asubuhi, Ivy alilala sana mpaka akaja kuamshwa na Beatrice ambaye ni rafiki yake. Ivy, Ivy, amka bana, kumekucha. Ivy akaanza kujinyoosha mwili huku akimwambia rafiki yake, Bite, unajua sipo fresh. Naelewa Ivy, ulimwamini sana Prosper, hivyo lazima uumie. Lakini yote kwa yote lazima maisha yaendelee. Rafaeli alikuwa yupo kazini kwake anaendelea na kazi. Mara nyingi hapa kazini kwao huwaga wanakuwa bize sana. Hivyo kwa ubize ule Rafaeli hakujishughulisha na mambo ya kula. Ila Nawari akampelekea chai anywe. Rafaeli alishukuru sana na kuanza kunywa. Akiwa anaendelea kunywa akafika Gladi na kumwambia na maongezi na yeye. Huyu Gladi naye alikuwa ni mhudumu upande wa baa. Rafaeli akawa anamsikiliza Gladi hicho anachotaka kumwambia. Gladi akaanza kusema, jana nimekuona umekaa na Zamda hapo baa muda wa usiku. Nikajua tu kuwa Zamda alikuwa anakutongoza, ila usikubali kuwa naye kwa sababu Zamda ni malaya aliyekubuhu. Bora uwe na mimi kwa sababu mimi ni mtulivu sana. Ukiwa na mimi utakuwa peke yako. Wewe pekee ndio utakaye nimiliki, wala sitakuwa na mwanaume mwingine yeyote yule. Ni wewe na mimi tu. Simuhitaji yeyote kati yenu, sio wewe wala sio Zamda. Sihitaji mwanamke yeyote. Unamtaka Nawali? Aliuliza Gladi. Nimesema simuhitaji mwanamke yeyote. Akainuka Rafaeli na kwenda kuendelea na kazi zake. Rafaeli alivyosogea kwa wenzie wakaanza kumtania kuwa anawanyima raha warembo wa Macintosh. Wanapagawa sana na uhandsome boy wake. Kijana mmoja kati ya wale akasema, da, kweli bana, unawanyima raha dada zetu. Hawaishi kujigonga gonga kwako. Hata Frida yule mhudumu wa hapa baa ambaye hajaja siku hizi mbili tatu kwa ajili ya kuumwa, alishaniagiza na yeye nije kumwambia Rafaeli kuwa kampenda, anahitaji mahusiano naye. Ila mimi sikutaka kumwambia Rafaeli kwa sababu ni mambo ya ajabu sana mwanamke kumtongoza mwanaume. Wenzie wengine wakamwambia, ila kama kumkubalia bora umkubalie Nawali yule wa jikoni kuliko hawa wahudumu ni wachafu sana. Mimi sina shida na mwanamke yeyote yule hapa kazini. Wenzao wakaanza kucheka huku anamtania kuwa anampenda sana mwanamke wake aliyemwacha kijijini kwao. Muda wa mchana iliingia gari kwenye car wash ya wakina Rafaeli na wakashuka warembo wawili na kutaka gari yao ioshwe vizuri ndani na nje. Wao wenyewe wanaelekea upande wa baa kwa ajili ya kula na kunywa. Wakishamaliza wanakuja kuchukua gari yao, hivyo walihitaji waoshewe kwa uharaka. Wakaenda baa wakaagiza chakula na vinywaji, wakawa wanakula huku wanapiga stori. Ivy, naomba ujitahidi kuwa sawa. Kuachwa na Prosper isiwe sababu ya wewe kuwa mnyonge kiasi hicho. Ivy akasema kwa upole sana, Bite, nitakuwa sawa. Bite, nitakuja kuwa sawa, lakini sio kwa sasa hivi. Kwa sasa kila nikijitahidi kuwa sawa nashindwa mwenzio. Naelewa Ivy, ila usijali, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Hawa walikuwa ni Ivy na rafiki yake Bite. Hawa ndio walioingia na gari yao na kuipeleka kule car wash. Huku car wash Frida yule mhudumu akafika na watu wakawa wanampa pole ya kuumwa. Akawa anaitikia pale, alafu akamwambia Rafaeli ana maongezi naye. Ikabidi Frida na Rafaeli wasogee pembeni kwa ajili ya kuzungumza. Rafaeli, samani, ulipata ujumbe wangu kutoka kwa kambi? Ndiyo, niliupata, alijibu Rafaeli. Vipi sasa kuhusu jibu langu? Frida, sihitaji mwanamke, tayari mwanamke ninaye, kwa hiyo haina haja ya kuwa na wanawake wawili. Frida akacheka kidogo na kuuliza, hivi kuna mwanaume gani anayeridhika na mwanamke mmoja, hususan handsome boy kama wewe? Kwa sasa mwanamke mmoja ananitosha sana, labda kwa hapo baadaye nitakuwa na uhitaji wa kuongeza mwanamke mwingine, ila kwa sasa hivi ni huyu huyu tu mmoja ananitosha sana. Hey kaka, gari yangu tayari ishamalizika kuosha? Aliuliza Bite akiwa yupo na Ivy, washamaliza kula na walikuwa wanahitaji kuondoka. Ndiyo dada, gari ipo tayari, alijibu Rafaeli ambaye alikuwa kakatishwa mazungumzo yake na Frida. Vizuri, nawapenda mpo chap sana, aliongea Bite huku anaongozana na Ivy kwenda kwenye gari yao. Wakalipia pesa na kupanda gari yao na kuondoka zao. Rafaeli naye akarudi kwa wenzie huku Frida akienda baa kuanza kazi. Jioni wakiwa wanatoka, Rafaeli aliongozana na mwenzie mmoja ambaye alikuwa anaitwa Fredi.
Njiani Fred alikuwa anamsihi sana mwenzie kuwa awe makini sana, asije kutembea na hawa wanawake wanaomshobokea shobokea. Watu wenyewe washajiishia kwa malazi, hivyo awe makini na utunze huo uzuri wake, asije kujutia baadaye. Rafaeli akasema katika watu ambao wapo makini, yeye ni mmojawapo. Na pia yeye hawezi kununuliwa na vipesa vya wanawake wala maneno mazuri kutoka kwa wanawake. Usiku Rafaeli akiwa yupo chumbani kwake, simu yake ikaanza kuita. Akaangalia anayempigia, namba ilikuwa ni ngeni, haina jina. Akapokea. Halo Rafaeli, habari yako? Ilisikika sauti ya mwanamke. Nipo vizuri, alijibu Rafaeli. Oh, jambo zuri. Mimi ni Nawal. Nawari? Ndiyo. Ndiyo Rafaeli, mimi ni Nawal. Sawa, una shida gani saizi usiku? Samahani, nilikuwa nahitaji kukuuliza. Sawa, niulize. Eti una mahusiano ya kimapenzi na Zamda? Hapana, sina mahusiano naye. Na huna mahusiano na mwanamke yeyote hata kama hafanyi kazi hapa Macintosh? Ndiyo, sina mahusiano yeyote yale. Kwa nini sasa jamani? Kwa sababu kwa sasa nahitaji kuwa mwenyewe tu, alijibu Rafaeli. Sawa. Ivy alikuwa yupo kitandani kwake. Leo alionekana kuwa na furaha kidogo tofauti na siku ya jana. Asubuhi kulikucha, wafanyakazi wa car wash ya Macintosh wakakutana tena eneo la tukio. Hiyo ni sehemu ya kwanza, tutaendelea sehemu ya pili.